Karibu tena bwana, kuna hii hapa habari ambayo imeendelea kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii baada ya msanii Diamondplatnumz kuweza kuachia nyimbo yake mpya ya Moyo. Nyimbo hiyo ambayo imeendelea kutrendi sana na ikihusishwa na matukio mbalimbali kuhusiana na kulazwa kwa Mbosso siku za hivi karibuni. Tunafahamu kwamba Mbosso alilazwa katika hospitali ya Jakaya Kikwete hapa katika jiji la Dar es Salaam kutokana na matatizo ya moyo ambayo yalikuwa yakimsumbua. Sasa habari hii ni kubwa na imeendelea kuzua gumzo, mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kuendelea kuhusishwa kwamba huenda kuna jambo zito ambalo lipo kati ya Diamondplatnumz pamoja na Mbosso. Mbosso ameweza kuumwa sana siku za hivi karibuni mpaka kufikia hatua ya kuweza kulazwa hospitalini takriban ya siku mbili, jambo ambalo liliweza kuleta taharuki sana kwa mashabiki baada ya kuweza kumuona Mbosso akiwa anahangaika na kutokujua nini haswa ambacho Mbosso kilikuwa kikimsumbua. Baada ya kuweza kufanyiwa check up na madaktari walibaini kwamba Mbosso anaumwa ugonjwa wa moyo ndio ulikuwa ukimsumbua, ikabidi alazimike Mbosso kuweza kulazwa hospitalini takriban ya siku mbili kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Sasa jambo hilo liliweza kuzua taharuki kubwa hata baada ya Diamondplatnumz kuweza kushare posti akiwa tayari ameachia nyimbo yake mpya ya Moyo, na leo ameweza kuonekana huko katika stendi ya Magufuli hapa katika jiji la Dar es Salaam akiwa anapita akiendelea kufanya shooting maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuandaa video ya Moyo. Jambo hili limeweza kuhusishwa na ugonjwa wa Mbosso kwamba huenda kuna jambo ambalo lipo kati ya Diamondplatnumz pamoja na Mbosso. Kwa nini Diamondplatnumz nyimbo yake iwe ni Moyo na Mbosso na yeye ugonjwa ambao ulikuwa ukimsumbua manusura aweze kupoteza uhai ulikuwa ni ugonjwa wa moyo ambao Mbosso ulikuwa ukimsumbua na kuweza kusababisha Mbosso kuweza kulazwa hospitalini na kuzua gumzo, taharuki kubwa katika mitandao ya kijamii, mashabiki kutokujua nini haswa ambacho Mbosso anapitia kwa wakati ule. Ni kweli Mbosso alilazwa hospitalini, tuliona video mbalimbali ambazo pia hata ndugu marafiki wa karibu walikwenda kumtembelea Mbosso alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Jakaya, na aliweza kufunguka kwamba alipata ushauri wa daktari kwamba yeye ana tatizo la moyo, hivyo akifikisha miaka 30 hataweza tena kupata mtoto, yani hatakuwa na uwezo wa kuzalisha mbegu kwa ajili ya kuweza kupata mtoto. Hili ni jambo zito kwelikweli, jambo ambalo limeendelea kuwaacha watu midomo wazi. Kwa nini Diamondplatnumz kwanza kabisa hakutoa pole kwa Mbosso baada ya Mbosso kuweza kulazwa hospitalini? Ikumbuke kwamba Mbosso alikuwa ni msanii wake katika lebo ya WCB. Sasa hapa mashabiki wamechukulia tukio hilo la Diamondplatnumz kutokutoa pole yoyote kwa Mbosso tangu alipolazwa hospitalini, wala hakushare posti yoyote akiwa anampa Mbosso pole wala kumtembelea, japokuwa watu mbalimbali tuliwaona wakimtembelea Mbosso hapo hospitalini, lakini msanii Diamondplatnumz yeye hakuweza kutia maguu huko hospitalini alipokuwa amelazwa Mbosso. Jambo hili limeweza kuibua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuhusishwa kwamba huenda kuna bifu na kuna jambo zito ambalo lipo kati ya Diamondplatnumz pamoja na Mbosso baada ya Mbosso kujitoa katika lebo hiyo ya WCB. Kumbuke kwamba Mbosso kabla hajajitoa katika lebo ya WCB aliweza kumfuata bosi wake huyo Diamondplatnumz na kumwambia kwamba kwa sasa amekuwa anahitaji kuweza kujitegemea, na Diamondplatnumz angesema kiasi gani ambacho Mbosso ampe ili kwa ajili ya kuweza kumridhisha, kwa sababu Mbosso amevunja mkataba kabla ya makubaliano, jinsi walivyokubaliana kipindi cha nyuma wakati Mbosso anajiunga katika lebo hiyo WCB. Sasa hapa jambo hili ni zito kwelikweli, huenda tayari kumekucha. Diamondplatnumz pamoja na Mbosso, huenda kuna mambo ambayo hayako sawa, nasi tutaendelea kutafuta kinagaubaga nini haswa ambacho kinaendelea kwa sasa chini ya kapeti. Huenda labda Diamondplatnumz tukio la Mbosso kujitoa WCB limeweza kumchukiza, kwa sababu Mbosso pia na yeye ana kipaji kikubwa cha uandishi pamoja na kuimba. Huenda Diamondplatnumz akulidhia kwa moyo wake Mbosso kuweza kujitoa katika lebo yake hiyo ya WCB. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.